Leo siku ya Jumapili tarehe 17 Novemba 2019. Kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Vyuo vya Biblia na seminari huondoa ufunguo wa maarifa ya Mungu. Vyuo vya Biblia na seminari vinaondoa ufunguo wa maarifa ya Mungu. Tuende katika tuanze kwa maandiko. Tuende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 11. Luka 11 tusome mstari wa 52. Anasema hivi: Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, wala wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Hapa Yesu anaongea na watu ambao wametoka seminari, wametoka kwenye vyuo, ni wanasheria wa sheria ya Mungu. Na ukisoma katika King James anawaita, naomba watoto watulie, anawaita doctors of the law. Ni wasomi waliopewa degree. Utasikia kuna mchungaji ana PhD, daktari wa falsafa, na anaongea watu ndo wanasikia. Lakini Yesu anawaambia ole wenu kwa sababu mmeondoa ufunguo wa maarifa, na kwa jinsi hiyo ninyi wenye hiyo elimu ya sheria ya neno la Mungu mlioisomea kwenye vyuo, kwa sababu vyuoni ndipo wanakotoa wanasheria wa neno la Mungu. Ninyi wenyewe hamuingii mbinguni, na hawa mnaowahubiria, naomba ile chupa. Na hawa mnaowahubiria hawafanyi nini? Hawaingii. Kama ilivyokuwa wakati wa Yesu ndivyo ilivyokuwa hata sasa. Unaweza kusema sasa somo hili makusudi yake hasa ni lazima tunapojifunza somo la Mungu kwenye neno la Mungu lazima iwe na makusudi ya kutujenga sehemu fulani. Niko lengo la somo hili ni kuwaamsha Wakristo kuangalia ni wapi wanapata ufunguo wa maisha wa maarifa ya Mungu. Je, hawa kwa sababu sasa hivi makanisa watu wanaenda kuhubiri wakiwa wametoka kwenye either kwenye seminari fulani au kwenye vyuo vya Biblia na wamepewa makaratasi kwamba wamefaulu. Sasa kulingana na Yesu, na tutaona kwa maandiko mengi, hawa watu wanakuja na wanaondoa ufunguo wa ufahamu wa maarifa ya Mungu, na matokeo yake wao kwa sababu tayari hawana ule ufunguo wa maarifa hawaingii mbinguni, na hawa wanaowahubiria nao hawaingii. Sasa wewe unayenisikiliza, inawezekana ukawa huna mpango wa kwenda chuoni, lakini angalia yule anayekupa mahubiri, anayekufundisha ametokea wapi? Ni msomi wa sheria ya Mungu, ni zao la seminari na vyuo. Utakuja kuona kwamba ni kitu kimoja. Na matokeo yake ni yale yale, kwamba hakuna ufunguo wa ufahamu wa elimu ya Mungu, wa maarifa ya Mungu. Watu wanapelekwa kwenye maangamizi. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4. Kanisa wakati tunaenda pale nitaeleza mambo machache. Kanisa limejengwa juu. Kanisa la leo, makanisa yanatakiwa yajengwe juu ya vitu viwili. Kwanza, msingi mkubwa kabisa, msingi mkubwa ni Kristo. Kwa hiyo ya enende na Kristo alichofanya na alichofundisha. Pili, ya enende sambamba na mitume. Kwa Kwa sababu anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu akijisema, lakini anasema na wewe Petro na mitume wengine. Anasema kanisa letu limejengwa kwa jinsi ya mitume na mitume ndio waleta hii habari. Sasa tuone hawa wahubiri wanaoenda na kuwa walimu wa sheria na kwenda vyuoni na kuja na makaratasi, ndivyo Kristo alivyofanya? Tuone kwa maandiko. Ndivyo mitume walivyofanya? Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tumeona kwamba kwanza matokeo yake ni yapi. Tuanze na matokeo, tutakuja kuyaona tena. Matendo ya Mitume mlango ule wa 4, unasikia fulani sijui, tutakuja kuliona baadaye kwa maelezo zaidi. Sasa hivi tulikuwa naye lakini ametoka ameenda kusoma chuo cha Biblia. Tutakuja kuona matokeo yanayotoka pale yaliyo ni nini. Sio yale tu ya kunyima watu ufunguo wa ufahamu. Na ukisikia Yesu ameonya kitu, ni vizuri tu ukikubali. Hata kama anayekisema yamkini labda humwamini amini. Anasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuone mitume ambao kanisa limejengwa juu yao. Wajenzi juu ya mwamba ambao ni Kristo. Mitume, tumesema kanisa linatakiwa lichukue mfano katika sehemu mbili. Kwa Kristo kwanza. Pili kwa mitume. Wale 12. 11 kutoa yule 12 na Paulo alikuja baadaye. Mstari wa 13 Matendo ya Mitume mlango wa 4. Mlango wa 4 mstari wa 13 tuone. Anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, hao ni nani? Ni mitume. Petro na Yohana ni nani? Ni mitume. Na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa. Hivyo ni vipimo vya duniani. Petro na mitume walikuwa hawana elimu, hawana maarifa. Wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Hawa watu hawakuwa na vyeti vya seminari, hawakuwa na vyeti vya chuo. Walichofanya walikuwa na Yesu. Huwezi ukaniambia kwamba kuna kanisa linalotakiwa lijengwe ambapo Petro hayumo na Yohana. Ukisikia kanisa limejengwa kinyume na Petro na Yohana, ujue ni kanisa la uongo. Petro alikuwa hana elimu hiyo inayoitwa ya sasa. Okay, tutakuja kuona baadaye. Watu wanakuambia wakati huo elimu alikuwa haipo. Tutakuja kuona kulikuwa kuna madaktari wa sheria, tunaona tu. Lakini hatutafika huko. Kwanza tumalize hoja kwamba msingi wa hoja ni kwamba Yesu, mitume na hata manabii wote akina Musa hakuna aliyekwenda kwenye chuo kimoja hapo na vilikuwepo. Wote, hata mmoja. Tumeanza kumwona Petro na Yohana na mitume wengine. Twende katika kitabu cha Yohana, ulikuwa katika Matendo ya Mitume, nenda kushoto, utakuta kitabu cha Yohana mlango wa 7 mstari ule wa 14, Biblia inasema hivi: Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Alikuwa mwalimu anafundisha. Akaanza kucheza wakafurahi. Hapana. Akaanza kusisimka. Hapana, akaanza kufundisha. Kama tunataka kusimama na Mungu, tufanye kama alivyofanya Yesu, tuanze kufundisha. Akaanza kufundisha. Mstari wa 15. Wayahudi ndio walokole leo, ndio watu wa Mungu. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Huyu anahubirije hajaenda chuo? Mbona hajaenda seminari, hajasoma falsafa na saikolojia ya kanisa? Huyo ni Yesu. Yohana mlango wa 7 tumesoma mstari wa 14 na wa 15. Sasa tunaona wajenzi wa kanisa wote hakuna aliyeenda kusoma hayo. Makanisa yamepata wapi kupeleka kwenda kusoma mifumo ya ulimwengu kuileta kanisani? Kesho na kesho kutwa wanaanza kuhubiria vitu ambavyo sivyo kwa sababu walifundishwa na dunia. Nadhani kwa mistari hii miwili tunaweza tukafunga maandiko tukaondoka. Kama Yesu tumeona alichokifanya, mitume tumeona alichokifanya, tunahitaji ushahidi mwingine. Tunahitaji ushahidi wa nani mwingine? Lakini tumeona kwamba Sio kwamba kila mtu atasimama afundishe. Tunaona hawa walikuwa na Yesu. Ukitaka kufundisha kaa na Yesu. Yesu ni nani? Ni neno la Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo kuwepo neno na neno alikuwa Mungu. Na neno akakaa kwetu ni Yesu. Kaa na neno. Unakwambia mtu ameenda chuoni, unamuuliza hata mtiririko wa vitabu vya Biblia hajui. Lakini anasema ametoka chuoni ana cheti. Akifika pale anaanza kuwarusha na vitambaa vitambaa na masadaka na filosofi za dunia, falsafa na saikolojia za uongo na haki za binadamu na haki za watoto na haki za wanawake, vitu ambavyo havimo kwenye Biblia. Alafu watu wanaona ni sawa tu. Mtu amekufunga kamba, anakupeleka machinjioni, unakubali tu. Kwa sababu kama hawamfuati Kristo alichofanya, hawamfuati mitume, niambieni wanamfuata nani? Na sisi tunakubali tu, tunafuatana nao. Unaweza kusema sasa wafanyeje? Wasome Isaya waimalize. Wasome Mwanzo waumalize. Wasome Ufunuo waumalize. Wakae na Kristo, waishi na Kristo. Waache kutumainia akili zao, waache kutumia mali zao, waache kudanganya, waache kufanana na dunia, waache kuvaa kama dunia. Alafu wakae na Kristo, uone kama hawatamhubiri Kristo. Lakini wanaenda wanafanya kile kitu cha dunia na wanadamu ndicho wanachopenda. Mwanadamu atakapopotea, Biblia inasema hata kuwa na sababu ya kujitetea. Kwa sababu Mungu alimuelewesha kweli tangia mwanzo. Hapo hii mistari miwili inatosha kabisa kujua kwamba kanisa linatakiwa lienende vipi. Limfuate Kristo. Kristo walivyomuona hakusoma wakaanza kumshangaa. Walitegemea awe kama wahubiri wao Mafarisayo. Kristo alikuwa hafanani na Mafarisayo na mitume wake hafanani na Mafarisayo. Turudie ule mstari wa 15. Wayahudi wakastaajabu, warokole wanastaajabu leo. Hey, huyu mbona hajaenda chuo? Anaenda chuo kuja kufundisha hekima ya dunia na kuondoa ufunguo wa ufahamu wa Mungu. Na wanakuwa hawana ufahamu ndio. Matokeo yake wanakufa kwa ukimwi kuliko dunia. Matokeo hayajifichi. Unajua unaweza ukaficha vingine, ukaficha maandiko, ukasema hili halipo hili halipo, lakini matokeo utaona, matunda yatatoka. Matunda ni ukimwi kwenye maeneo ya Kristo kuliko maeneo ya Waislamu. Ndio matunda haya. Ah, huyu inawezekana anadanganya. Jamani, facts hizi huwezi kudanganya, ziko wazi, unaziona ni black and white. Ni vitu vya wazi kabisa. Mikoa ya Kikristo ndiyo yenye ukimwi mara 5 mara 7 ya mikoa isiyo ya Kristo. Kwa sababu wahubiri wao wanahubiria uongo, wameondoa ufunguo wa ufahamu wa Mungu. Kuingia hawaingii, huwezi kuwahesabia ndani na nje hawapo, wako mlangoni. Mtu wa mlangoni mbaya sana, anazuia watu wanaoingia na wenyewe hawaingii. Wanakuwa hawana upande. Kwa shetani hawapati uongo ule, wakapata baraka za shetani na mapete yake, na kwa Mungu hawapo, basi wanakosa, wanakuwa kama kondoo wasio na mchungaji na wanaliwa na mbwa mwitu. Kwa sababu wachungaji wao hawana upande. Kwa hiyo kama kanisa limejengwa juu ya Yesu, Yesu amefanya hivi, hawafanyi hivyo. Kanisa limejengwa juu ya mitume, wao wamejenga makanisa yao juu ya nani? Ndio nataka kuuliza. Juu ya nani? Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Sikiliza majibu Mungu anayeweka pale mstari wa 16 anasema hivi. Basi Yesu akawajibu akasema. Sikiliza majibu ya Yesu, na lazima ndiyo majibu yetu hapa na ulimwengu wa leo. Akasema mstari wa 16. Mafunzo yangu si yangu mimi ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mnataka niwe na mafunzo yangu. Niende ni chuoni niwaletee vyeti, lakini hapana, mimi ni mafunzo yangu ni ya baba yangu, sio ya duniani. Yesu Paulo, amini Petro na Yohana mafunzo yao ni ya Yesu. Nifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Wanamfuata Kristo. Kristo naye anasema nimepata kwa Baba. Ule mtiririko tuliona kwenye somo la kwanza unarudiwa hapa. Mstari wa 16. Anasema mafunzo yangu si yangu mimi ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mstari wa 17. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Hao watu walikuwa wanajaribu hata kumchokonoa Yesu kwamba inawezekana hafai kuwa kiongozi Mungu katika mwili. Anasema mtu akitaka kuyatenda mapenzi yake. Wao wanaenda kujifunza kuyatenda mapenzi ya dunia. Alafu wanataka wafanye kazi ya Mungu. Haipo. Leo hii makanisani watu wanadanganywa kila kitu. Kila kitu.
Mwanaume mchungaji hawezi kwa sababu amefundishwa na saikolojia ya dunia. Hawezi akasimama akasema enyi wake watiini waume zenu. Hawezi akasema. Na wanawake hawawezi wakafanya kwa sababu hawana aliyewafundisha. Hawezi akasema enyi waume wapendeni waume wake zenu. Atawaambia wanaume kuna kamchepuko fulani kanapita kabaya mpaka wanakaumbia jina kwenye madhabahu, wanafundisha uzinzi wa washerati kwa wanaume. Wanafanya hivyo. Wapo wanaitwa kina mgogo. Hawakemei dhambi. Kwa sababu dunia inaishi katika dhambi na ndiyo iliyowapa ule ufunguo. Yesu anawaambia mtu akitaka kujua habari, kujua hizi habari, ayatende mapenzi ya baba yake. Alisoma neno la Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba ukikosa kujenga kanisa juu ya Yesu, ambayo tunaona hawalijengi juu ya Yesu. Ukakosa kujenga kanisa juu ya mitume, basi una kanisa sidani la itakuwa la shetani sasa. Sababu au litakuwa la wanadamu. Na ndiyo kweli ni kanisa la wanadamu. Leo hii kanisa halina tofauti na mamlaka ya duniani ya serikali. Wanaongea kitu kimoja, wanakaa vikao vile vile kwa sababu ni serikali ile ile. Serikali ina mifumo yake, ina katiba zake. Katiba ya kanisa ni Biblia. Sasa basi na wenyewe waende wakachukue katiba ile ndio waitumie. Wanasingizia Biblia wakati Biblia haisemi hivyo. Na matokeo yake wanaoumia ni waumini, ni Wakristo. Na Wakristo kwa sababu hawataki kusikia kweli, wanaenda sambamba na hao, wanapotea vile vile. Kwa hiyo matokeo yanakuwa ni wote wanaumia. Hem, twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 3. Mstari wa kwanza anasema Mathayo 3:1. Tunaenda kumwona Yohana Mbatizaji. Kabla ya Yesu alikuja sauti ya mtu iliyo nyikani inayoiandaa njia ya Bwana, kwamba kwenda kwa Yesu Kristo unapitia hapa. Ndio njia ya kwenda kwa Yesu. Ni Yohana Mbatizaji. Tuone kabla Yohana Mbatizaji hajaanza kuiandaa njia ya Yesu, alienda kwenye chuo gani kwanza kwenda kusoma falsafa na mienendo, sijui vitu gani, na kupewa saikolojia na nini? Saikolojia. Saikolojia haimo kwenye Biblia hata kidogo. Saikolojia ni miongoni mwa vitu vinavyomfundisha mwanadamu kuitegemea akili yake. Na Biblia inasema, tutakuja kuona kwenye mstari wa leo kwenye Mithali anasema mtu autegemeaye moyo wake, ambao ndio saikolojia hiyo, ni mjinga, Biblia inasema. Lakini wewe utaambiwa, usikilize moyo wako nakwambiaje? Maana yake anakuambia kuwa mjinga. Anaondoa ufunguo wa maarifa. Tuko tunasoma katika Mathayo mlango ule wa 3 mstari wa kwanza anasema siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na anaendelea, sina haja ya kuendelea zaidi. Unaona kwamba Yohana Mbatizaji nyuma tunaona Biblia inasema alijazwa Roho Mtakatifu tokea tumboni mwa mama yake. Siku ya kwenda kuhubiri kuiandaa njia ya Kristo, hatumuoni kwamba wazee wake anamwambia sasa Yohana muda umefika, hebu kwanza nenda ukachukue cheti cha chuoni halafu kawahubirie watu. Yohana kwa sababu alikuwa amekaa na Mungu yuko vizuri, anajua kweli ya Mungu, anafanya nini? Anaenda kuhubiri na anahubiri kweli. Hatuoni Yohana akiwa ametokea chuoni. Hatuoni Yesu ametokea chuoni, watu wako wanamshangaa. Hatuoni mitume, makanisa yamepata wapi? Swali linalojirudia ni lile lile. Lakini vile vile sio Yohana, sio au ndio misingi ya kanisa na agano jipya. Unaongelea Yohana Mbatizaji, unaongelea Yesu katika mwili, katika Mungu katika mwili, unaongea na mitume. Hao ndio wakuu. Wengine hawana, sio wa. Tunaona wote hakuna alienda kwenye chuo na ndio kanisa. Sasa tuulize kanisa limejengwa juu ya msingi upi? Twende kwenye agano hata la kale basi. Tuseme labda ni kanisa ambalo sio kanisa, ni hekalo. By the way, kanisa lazima lijengwe msingi wake mkuu kwenye agano la Kristo, agano jipya. Unasikia kanisa linaitwa sijui hekalo. Hapana. Kama lile TB Joshua.
Na nusu hekalu nusu kanisa. Hapana, Mungu alisema na mimi juu ya mwamba huu nitalijenga hekalu langu. Anasema hapana, nitalijenga kanisa langu. Wajenzi wa kanisa wote hatuwaoni kama wanafanya kama hawa leo. Hawa leo wanajenga kanisa lao sio la Kristo. Na ndiyo matokeo yake tunayaona yote. Manabii wakuu Musa, Yoshua, Isaya, Daudi, kina Samueli, hatuwaoni hata mmoja, hata mmoja. Au ni vinara wa agano la kale la Mungu. Hatuoni hata mmoja anapelekwa kwenda kusomea popote pana wengine, au nimetoa mfano kina Yeremia, kina nani? Wote. Hatuoni hata mmoja kina Haruni. Hatuoni hata mmoja anaenda kusomea seminari, vyuo. Na tunaona vyuo vilikuwepo tu, watu walikuwa na degree kubwa tu, wanaitwa maprofesa wa sheria na kanisa. Kanuni si canon law. Walikuwepo tu. Lakini Yesu alipokutana nao muda wote alikuwa anasema majoka. Mna degree zenu za falsafa, majoka. Mna degree zenu za nani? Wanafiki. Mna degree zenu sijui za nini? Vipofu. Mna degree zenu sijui za nini? Wapenda fedha na vitu vingine. Sasa anasema kipofu anawezaje kumuongoza kipofu? Huna Kristo ni kipofu. Sina Kristo ni kipofu. Tunaendelea. Tuendelee mbele. Leo hii watu wakienda kwenye hivyo vyuo hawaendi kulisoma neno la Mungu. Sasa tuulize, tutakuja kuona kwamba Mungu ndiye anafundisha watu neno lake. Anamtumia Roho wake Mtakatifu. Tutakuja kuona kama sehemu ya tatu. Lakini kabla hapo, je, nauliza watu wanapoenda chuoni, chuoni ndiko wanaenda kukutana na Mungu, ndiko anakokaa Mungu? Sidhani kama Mungu anakaa chuoni. Kwa hiyo wanaenda kukutana na wanadamu, chuoni wako wanadamu. Mungu yuko kila sehemu. Mungu zaidi yuko katika neno lake. Na hawaendi kusoma neno la Mungu kwa sababu akija unamuuliza anasema Mathayo 24, anasema unategemea Mathayo 23 niijue mimi. Sasa ulienda kusoma. Basi unaenda kusoma kitu kingine. Unajua wanachoenda kusoma? Anaenda kusoma saikolojia, anaenda kusoma falsafa. Wanaenda kusoma uongozi na vyote ni kwenye mfumo na pattern ya kidunia. Wanaenda kusoma debate. Wanaenda kusoma mifumo ya shetani. Na matokeo yake hakuna anaweza kubisha kwamba yanatokea, tunayaona. Leo hii dhambi inaongezeka duniani, kila mtu anakiri. Idadi ya makanisa yanaongezeka. Uongo? Makanisa kila kukicha unaweza kusema kukutana kanisa, kukutana kanisa, lakini dhambi ndivyo inavyoenda kuongezeka. Sasa hii haina tofauti na ile ya watu wanakuambia tuko kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani, lakini chakula, matakwa ya chakula ndio yameongezeka. Sasa ni yale yale. Wewe mnasema mmefunga, alafu mahitaji ya chakula na serikali inatangaza yaletwe, chakula kinatakiwa kingi zaidi na mmefunga. Sasa mmefunga, mmefungua. Nyie mnadai kwamba mnapanda makanisa, mnapanda wanaita nini? Wanapanda sijui wanataka vyuo vya Biblia vijengwe vingi. Na ndivyo dhambi inavyoongezeka na ukimwi unaongezeka. Basi mtakuwa mnaenda kuchochea. Kwa vyovyote. Kwa sababu msipochochea mnafanya nini? Wanaenda kusoma saikolojia. Saikolojia ni nini? Kuitegemea akili yako. Tuende katika kitabu cha Mithali, mlango wa 28. Mithali 28 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga. Leo hii na wanadamu tu wa kawaida bila kujua anakuambia fanya kile ambacho unasikia moyo wako unakutuma. Moyo wako unachokuambia ndio ufanya. Hapana. Biblia inasema unapofanya hicho kulingana na neno la Mungu, Wewe umekuwa mjinga. Angalia moyo wa Mungu unataka nini? Moyo wa Mungu unataka nini? Moyo wa Mungu unataka nini? Tuende kutoka katika kitabu cha tusome katika kitabu cha tuende kwenye Agano Jipya. Tumuone na Paulo. Maana tumeshaona mitume wote wakubwa. Tumeona Yohana Mbatizaji, tumeona wa manabii wa kale japo sio kwa maandiko sana. Tumemwona Yesu. Twende hata Paulo. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 22. Matendo ya Mitume 22 tusome mstari wa 3 na wa 4. Matendo ya Mitume 22 3 na 4 anasema hivi. Paulo yuko anajitetea, anaeleza anachokifanya. Mnakumbuka aliporudi Yerusalemu ilikuwa kwenye mlango wa 20, alianzana na kadhia na matatizo. Hakupona mpaka anapelekwa Rumi. Sasa katika mfululizo ule wa kujitetea kwa Mafarisayo, baadaye na kwa kina Festo, ana nani na kina Felix, ana sehemu nyingine anaeleza anachokifanya. Anajitetea lakini na sisi tunapata ujumbe. Tusikie ujumbe anasemaje? Mstari wa 3 anasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi na alizaliwa Tarso, mji wa Kilikia. Ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli. Na alifundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo hivi leo. Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga, nikawatia gerezani wanaume na wanawake. Anataka kueleza kwamba alifundishwa dini na mtu anaitwa Gamalieli. Tutakuja kuona huyu Gamalieli alikuwa ni mtu gani. Na nitamsoma kwenye King James. Biblia ya Kiswahili imeharibu. Lakini kabla ya kwenda kwenye okay, twende katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo, turudi ulikuwa 22, tumuone Paulo alikuwa na maisha gani kabla mpaka alipokutana na Yesu. Twende katika, nitasoma kwenye King James. Twende katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 5:34 anasema hivi. Tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume 22, tunarudi kushoto mwa kitabu hicho hicho. Matendo ya Mitume 5:34 Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 5:34 anasema hivi. Then nitasoma kwa King James alafu nitaeleza. Then stood there upon one in the council. Nitaeleza. A Pharisee, Farisayo. Anasema akasimama mtu mmoja katika ile halmashauri, katika lile baraza, ambaye ni Farisayo. Named Gamaliel. Gamalieli, ambaye Paulo ametoka kusema kwamba alilelewa na Gamalieli. Alifundishwa, alipewa elimu na Gamalieli. Na huyo Gamalieli anasema a doctor of the law, daktari wa nini? Wa sheria. Unajua Yesu alikuwa hajasoma na mitume walikuwa hawajasoma kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna vyuo. Huyo alikuwa ni daktari wa sheria PhD. Ndiye aliyemfundisha Paulo. Paulo anaeleza kwamba wakati kabla hajakutana na Yesu, hajahubiri za Yesu Kristo, alikuwa ameenda chuoni, ameenda kusoma mambo ya chuo, sheria na taratibu za makanisa, lakini hana Yesu. Alikuwa na elimu kutoka kwa Gamalieli. Sasa mtu kama ni daktari wa sheria, bila shaka mwanafunzi wake naye atakuwa daktari wa sheria. Paulo alikuwa daktari wa sheria. Twende tuangalie Paulo sasa baada ya kupata hiyo elimu ya chuo, ya seminari, ya vyuo vya falsafa, ameenda mpaka Roma huko kusoma degrees 5 sijui na nini na sheria ya kanisa na liturujia na nini, vitu vikubwa vikubwa. Paulo amevisoma kwa Gamalieli daktari wa sheria. Twende katika kitabu cha Wafilipi.
Mlango wa 3. Wafilipi 3:7. Wafilipi 3:7 na 8 tusome. Lazima tujue kwa kweli hakuna haja ya kudanganywa. Kweli ya Mungu imefunuliwa. Na ni siku nitakaposimama nikasema vitu vilivyotoka kinywani mwangu msivichukue. Lakini kama navisoma andiko kwa andiko, mstari kwa mstari, kafafanua kwa mstari kwa mstari, naomba mvichukue na mvihubiri kwa watu wengine. Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 7 Biblia inasema hivi. Paulo anasema sasa. Ametoka kutaja kwamba amefundishwa na daktari wa sheria akiitwa Gamalieli. Anakuja anasema mstari wa 7. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na alihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukavihesabu hasara ni ile elimu ya Kifarisayo ya kwenda chuoni. Sio kusema kwamba ilikuwa ni nyumba, ni elimu, kwa sababu anasema aliiacha wakati anajitetea kule. Anaendelea mstari wa 8. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo hayo kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi wa Kristo kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Anasema yale mambo yote niliyokuwa nimepata kwa Gamalieli na chuoni na nini niliyahesabu kama mavi ili kusudi nifanye nini? Niweze kumpata Kristo. Na tumeona matokeo ya kusoma kwa Gamalieli kama Paulo, matokeo yake ni ya mauaji kama ya Paulo. Ni matokeo ni magonjwa na ndoa zilizokufa na uchafu. Sasa tumeona sasa kwamba kwa kweli hakuna mtu yoyote katika maagano yote. Tukianza na agano jipya, tukianza na Yesu mwenyewe na maagano ya kale ambao wanaenda kusoma kwenye seminari na kupoteza ufunguo wa ufahamu katika wote kwenye Biblia. Na tunaweza kusema kwa mamlaka ya neno kwamba makanisa yamejengwa sio kwa Kristo wala sio kwa nani? Kwa mitume, yamejengwa kwa dunia. Kwa sababu dunia ndiyo ilikuwa na hawa watu, ndio walikuwa wanafundisha hawa. Twende katika sasa haya maandiko mengi nitasoma katika King James. Kwa sababu ndipo walipoharibu sasa. Kwa sababu waliona ni yanawashambulia. Unasema ni akina nani? Ni hawa wanaojiita ni watumishi wa Mungu lakini ni watumishi wa dunia. Ndio waandishi wa mabiblia ya uongo ya Kiswahili haya. Twende kusoma katika kitabu cha pointi ya kwanza tunaona kwamba sasa mitume, Kristo, manabii hawakuwahi kwenda seminari na vyuoni ili kuhudumu na kutumika kwa Mungu. Wote. Sasa tuone. Pointi ya pili inasema hivi. Elimu ya vyuo na seminari yalikuwepo wakati wote huo, wakati wa Musa, wakati wa Yesu, wakati wa Kristo. Sio kusema kwamba vilikuja baadaye, vilikuwepo, hawakwenda huko sio kwa sababu havikuwepo, vilikuwepo. Tuone vilikuwepo vinafanya nini. Tuone katika kitabu cha Luka mlango ule wa 5 mstari wa 17. Luka 5:17. Nitaisoma katika King James na nitaifafanua. Unaweza kusoma kwenye Kiswahili utapata ujumbe fulani lakini umepungua, lakini tukiusoma na King James utaelewa. Luka 5:17. Biblia inasema Luka 5:17. Biblia inasema and it came to pass on a certain day, ikapita ikatokea siku fulani, as he was teaching, alipokuwa akifundisha. Tunaona Yesu muda wote akutana na watu wake anafundisha, hatumuoni anaburudisha, hatuoni anaigiza, hapana, yuko anafundisha. As he was teaching, there were Pharisees and the doctors of the law. Kulikuwa kuna mafarisayo na madaktari wa sheria. Yesu yupo anafundisha, madaktari wa sheria wapo waliotokea vyuoni, vyuo vipo. Hawaongei lugha moja by the way kwenye mstari.
Anasema which were sitting, hao watu walikuwa wamekaa pale, which were come out of every town of Galilee, walikuwa wametoka katika miji yote ya Galilaya and Judea and Jerusalem na Yerusalemu, and the power of the Lord was present to heal them. Na nguvu ya Mungu ilikuwepo kuwaponya watu waliokuwa wamekuja pale wenye imani, by the way. Kwa hiyo tunaona kwamba wakikudanganya kwamba tunaenda vioni, zamani hizo walikuwa hawaendi kwa sababu vikuwepo, ni uongo, vilikuwepo. Madaktari walikuwepo wa sheria. Kina Gamalieli tumewaona, hawa wengine nao tumewaona walikuwepo. Yesu hakutaka kwenda kwa sababu alikuwa anaenda, hataki kwenda kujifunza mifumo ya dunia, alafu akaisingizia kwamba ndo ujumbe wa Mungu. Turuke mbele kidogo, tuko kwenye Luka 5, twende kwenye Luka 7. Nani tutasoma kwenye King James? Luka 7:30 Biblia inasema, Luka 7:30 anasema hivi. But the Pharisees and the lawyers, lakini mafarisayo na wanasheria. Lugha nyingine wanasheria ndo madaktari wa sheria. Hivi unaweza kuniambia kwamba mtu anaweza kaitwa mwanasheria bila kuwa msomi? Na sheria inayosema hapa, kwa sababu walikuwa wanaongelea muktadha wa mambo ya kanisa, walikuwa ni sheria ya kanisa. Ni sheria ya kanisa. But the Pharisees and the lawyers rejected the counsel of God. Wakakataa mashauri ya Mungu. Hapa hatuongelee wanasheria wa mahakama. Tunaongelea wanasheria, sheria neno la Mungu, wasomi. Kwa sababu Mungu hawezi kuhusishwa kama hawakuwa wamesoma habari za Mungu hao. Kwa hiyo wasomi wa namna hiyo walikuwepo, lakini walikuwa wanatumika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya elimu ya wanadamu, sio ya Mungu. Twende mbele. Tulikuwa kwenye Luka 7. Naona Luka ameongelea sana hii. Tutaiona na sehemu nyingine. Twende katika Luka 14:3. Luka 14:3. Biblia inasema, and Jesus answering spake unto the lawyers and the Pharisees. Hawa watu walikuwa hawaachani. Mafarisayo ndo makuhani wenyewe. Anasema Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa. Wanasheria ndio walikuwa wanasaidia kusoma maandiko na kuyatafsiri, ndo wasomi hao wa neno la Mungu. Wametokea mavyuo vyao. Yesu akajibu kwa wanasheria hao ambao wanaitwa madaktari wa sheria na Mafarisayo, saying, akisema, is it lawful to heal on the Sabbath day? Je, ni halali kuponya siku ya Sabato? Kwanza walikuwa wanashindana naye katika vitu ambavyo mpaka leo vipo. Watu wanakuambia shika Sabato. Na wanakuambia tunashika tofauti kidogo, lakini ni lile lile, ni uficho tu. Kwa hiyo sio kwamba hawa watu hawakuwepo, walikuwepo wakati wa Yesu, walikuwepo wakati wa Musa miaka mingi kabla, lakini hawa Mungu hakuwahi hata siku moja kuwaingiza katika mchakato wa kutumika katika kazi yake. Dunia ndio inawatumia leo katika hilo linaloitwa jina la Mungu. Tumalizie sehemu hiyo kwa kusoma, tulikuwa kwenye Luka, turuke twende kwenye Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19 naweza nikaisoma hata katika Kiswahili inaeleweka kidogo. Matendo ya Mitume 19 tuisome katika tusome mstari wa 9. Matendo ya Mitume 19:9 anasema hivi. Tunasonga vizuri, muda umeenda lakini tunaelekea kumaliza. Mstari wa 9 anasema hivi. Matendo ya Mitume 19:9 anasema, lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini. Paulo yuko anawapa injili, wanakataa kuamini. Wakiitukana ile njia, maana wakitukana mahubiri ya Paulo, ndio walikuwa wanahubiri habari za Yesu mbele ya makutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi waliokuwa wanamfuata Paulo, kwa maana kwamba walikuwa wanajifunza kwenye mahubiri ya Paulo. Hawako darasani hawa. Paulo alikuwa hana darasa, alikuwa anatembea. Kama Yesu ambavyo alikuwa hana darasa, alikuwa anatembea nao katika kuhubiri wanajifunza. Akahojiana, Paulo anasema, neno la Mungu linasema akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Kulikuwa kuna chuo, kuna madarasa. Paulo anahojiana nao akionyesha kwamba mmepotea.
Mna seminari mnafundisha sivyo. Paulo anahojiana nao katika darasa la hao watu. Lakini hapeleki wanafunzi wake pale. Yeye yuko anahojiana kwa maana kwamba mtu mnapohojiana maana yake mko unaonyesha matatizo yao. Alichokifanya Paulo ndicho anachofanya siku ya leo saa hii wakati huu muda huu. Nahojiana nao naambia nahojiana nao kwamba sio sawa. Na nakwambia na wewe unayenisikiliza uliopo na ulioko mbali, haya makanisa angalia. Wana neno la Mungu, wana neno la dunia. Wewe ni kijana unataka kutumika, usipoteze pesa yako. Soma neno la Mungu, soma Mwanzo mpaka Ufunuo, maliza. Njoo kwa mahubiri Alhamisi, Jumapili, Jumatatu, siku zote. Piga magoti, muombe Mungu. Fanya ushirika na Mungu. Kuwa katika kicho, yatakaze maisha yako, toa dhambi. Leo hii utasikia mtu amesafiri ameenda chuoni, akitoka ameacha nyuma, labda ni mwanamke amemwacha mume wake na watoto. Au ni mwanamke, anakuambia ni mchungaji mwanamke. Au ni mwanaume ameacha watoto na mama yao, ni mwanaume. Akitoka pale akifika chuoni anaanzisha mahusiano ya kiuzinzi kule kule. Muda wa miaka miwili yuko pale. Uongo? Ndio. Huku nyuma alioacha nao wanaanzisha mahusiano yale yale. Alichoenda kukifanya ni kuondoa ufunguo wa maarifa ya Mungu, lakini juu yake anaenda kutimiza dhambi iliyo ya makusudi yale ya dunia. Ameacha familia miaka miwili si yuko wapi? Ameenda kusoma nini? Kwa nini Yesu hakusoma hiyo? Madaktari walikuwepo, wangemfundisha. Na anawaambia ninyi wanafiki, vipofu. Leo hii unasikia ametoka ameenda nyuma, watoto hawana baba au hawana mama, wanaharibika. Wenye kubeba mimba wanabeba mimba, wenye kuwa mateja wanakuwa mateja, si hawana. Baba anakuja na kikaratasi kisicho na chochote. Miaka miwili baadaye hela yote ameimalizia kule. Au waumini wamenyang'anywa pesa mifukoni mwao. Ufunguo wa maisha umeondolewa, ufunguo wa ufahamu wa Mungu kulingana na Yesu anasema ninyi mmeondoa ufunguo wa maarifa, watu hawaingii mbinguni. Familia imeharibika, watoto wameharibika na mapato yameondoka kwa sababu hasomi bure. Unaenda kufundishwa Biblia namna ya kusoma Mathayo mlango wa kwanza. Watoto wadogo hao wanazisoma. Chuoni unaenda kufundishwa Mathayo mlango wa pili. Na hawaisomi kwa sababu wangeisoma ungewauliza Mathayo inahusu nini, hawajui. Wanahubiri vitu vya ulimwenguni. Wanaenda kusoma dunia. Kuchukua ufunguo wa maarifa na kuondoa. Sasa tumeona pointi mbili. Ya kwanza, hakuna mhudumu kwenye Agano Jipya na Agano la Kale kuanzia na Yesu aliye kwenda kwenye hivyo vyuo vilivyokuwepo. Pili, tumeona vyuo vikuwepo na madarasa yalikuwepo na madaktari walikuwepo. Tatu, tunakuja sasa tunaona je, neno la Mungu linafundishwaje sasa? Maana huwezi tena ukainuka hapo kwanza kuhubiri kwa vile hawendi chuoni. Tunaona neno la Mungu, Mungu anatuambia namna ya kulihubiri linapatikana wapi? Twende katika kitabu point ya tatu hiyo. Neno la Mungu linahubiriwa wapi? Sio chuoni. Sio seminari. Yesu hakufanya hivyo. Mitume hakufanya. Manabii hakufanya, wana batizaji kufanya, Paulo hakufanya, na aliyefanya aliviacha, anasema alivihesabu kwa mavi, akavitupa, ndo akamchukua Kristo. Alimpataje sasa? Twende kwenye point ya tatu. Kristo anapatikanaje? Neno la Mungu linapatikanaje? Huduma ya kanisa inapatikanaje? Inapatikana hivi. Twende katika kitabu cha Zaburi. Daudi akiongea katika roho, mhudumu wa neno la Mungu kuliko wa manabii wa uongo wa leo, anaeleza ujumbe anaupataje. Twende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 119, tutarudi kwenye Agano Jipya na tutafunga. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Tunaweza kusoma mistari mingi lakini tutasoma mistari sio mingi sana, michache. 119 tusome mstari hii ndo sura ndefu kuliko zote kwenye Biblia mnakumbuka. Na mstari 176. Kwa hiyo tutasoma ile mistari ya katikati, mstari wa 97. Daudi anaeleza anapataje mafunuo ya Mungu, anawezaje kunena maneno ya Mungu, watu wakaokoka wakamjua Mungu. Akahubiri, akaandika kwenye Biblia na sisi tukayasoma yakawa maneno ya Mungu. Anasema hivi. Mstari wa 97 anasema hivi. Tuanzie 98, kusudi tusave muda. Anasema hivi. Maagizo yako Hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Daudi anasema sheria ya kwanza, shika maagizo ya Mungu siku zote. Ndio yanakutia hekima. Hekima ndiyo elimu by the way. Ndiyo maarifa. Hekima sehemu nyingine ni maarifa. Maagizo ya Mungu ndio neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Anaanza, anafafanua zaidi mstari wa 99. Anasema ninazo akili. Mtu anapoenda kusoma anakuwa ameenda kuongeza akili au kuongeza ujuzi. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Yaani kwa mfano kama umejaribu kwenda chuoni, kama ukitaka kuwazidi hao wanaokufundisha wanakuambia hiki ndivyo hivyo, unawazidi. Daudi anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Anasoma neno la Mungu, shuhuda za Mungu, anasoma Biblia. Ndiyo inampa kuwa na akili kuliko wasomi sasa. Maana wakufunzi ndio wamkumfundisha. Yeye anawazidi akili. Ukisoma neno la Mungu utahubiri kuliko huyo mwenye daktari wa falsafa. Kwa sababu yeye atakuwa anahubiri uongo wa dunia, wewe unahubiri kweli ya Mungu. Na kimoja kiko juu, kingine kiko chini kuzimu. Daudi anasema mimi nina akili kuliko wao. Unaweza Daudi anajisifia sana. Anasema nawazidi waliokuwa wanajiita wanafundisha fundisha. Mstari wa 100 anasema hivi, mstari mzito sana anasema hivi. Ninao ufahamu kuliko wazee. Ninawazidi wazee ufahamu. Kuna maprofesa wanaenda, wanajua kanuni sijui liturujia ya Biblia ya historia, wamevaa wana nywele mpaka zimekuwa nyeupe, wanazifuga zinatembea huku na waogopa. Anasema ninawazidi akili Daudi mimi nikiwa kijana. Anaeleza kwa nini mstari wa 100, Zaburi ya 119, ninao ufahamu kuliko wazee kwa kuwa nimeashika mausia yako. Shika mausia ya Bwana utawazidi wazee akili na ufahamu. Tawazidi hao wanajiita maaskofu, makardinali, wachungaji waangalizi wakubwa, walimu wa sheria na madaktari PhD. Utawazidi. Au nina tafsiri tofauti? Nadhani ninacho tafsiri ni yamkini sikuhitaji hata kufafanua kwa sababu kiko wazi. Yaani ni kuongeza tu, ni kubweka bweka, lakini neno linatosheleza bila hata kusema. Anasema turuke kidogo mstari wa 101. Anaongeza pointi ya pili, sio kukaa kwenye neno, ni kujitakasa kushinda dhambi. Anasema mstari wa 100, nimejiepusha miguu yangu na kila njia mbaya. Lazima ujisafishe. Wako huko wanafanya uzinzi, wanasoma neno la Mungu. Mbali na kukaa na Yesu na kusoma neno lake, pia uliishi. Ujitakase. Neno la Mungu kazi yake kubwa ni kutakasa na dhambi. Mstari wa 101, nimejiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lako. Neno lazima uliishi kabla ya kulihubiri. Mimi nakwambia ufuate maneno yangu sio matendo yangu. Hapana, anasema ninayaishi pia. Mstari wa 102 anasema sikujiepusha na hukumu zako. Hukumu za Mungu ni maneno ya Mungu, ni sheria za Mungu. Maana wewe mwenyewe umenifundisha. Anayefundisha hapa ni nani? Mungu ndiye anafundisha kwa maneno yake. Sikujiepusha na maneno yako ndio ukanifundisha na hayo. Soma neno la Mungu. Anaendelea mstari wa 103, sio kusoma kwa kulazimishwa, lazima upende. Mstari wa 103 anasema mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Ni mara chache sana utapata Mkristo wa leo anaweza kuambia neno la Mungu kwake ni tamu sana. Linakuwa chungu. Akisikia neno la Mungu anatamani yule anayehubiri amchape viboko aondoke. Lakini Daudi anasema mimi maneno yako ni matamu, nikiyasikia ni matamu kuliko asali. Mstari wa 108 anasema kwa mausia yako najipatia ufahamu. Namna ya kujipatia ufahamu na degree ni nini? Ni kuyasikia mausia ya Bwana. Ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Lazima pia ujitenge na uongo sasa. Sasa kwenye makanisa wanakuambia na uongo wanafundisha. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu alitumia njia hizi, mitume alitumia njia hizi, Paulo alitumia njia hizi, Yohana Mbatizaji, manabii walitumia njia hizi, ndio hizi walizozitumia. Na Yesu anasema ukijisikia mafundisho ya Mungu ndipo utapata ile elimu ya Mungu. Twende katika Zaburi hiyo hiyo, turudi tuko kwenye 119 naenda kushoto zaidi, Zaburi ni ndefu kidogo. Twende kwenye mstari ule wa 19. Biblia inasema mstari wa 7 na wa 8, nasema.
Zaburi ya 19:7 na 8 anasema hivi. Zaburi ya 19 mstari wa 7 na ule wa 8 anasema hivi. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Unajua ukishika sheria ya Bwana unasikia burudani moyoni. Wanaburudisha nafsi. Leo hiyo anakuambia kuburudisha nafsi ni kwenda baa na kunywa pombe. Hapana. Neno la Mungu linasema ni sheria ya Bwana. Huiburudisha nafsi. Anasema ushuhuda, maneno ya ushuhuda huwa ndiyo shuhuda, ndiyo maneno ya Mungu. Mungu anachosema imekuwa hivi, ikatokea hivi, ndizo shuhuda. Ushuhuda wa Bwana ni amini, ni kweli. Humtia mjinga hekima. Mtu asiyekuwa na ufahamu, ushuhuda wa Bwana ndio unamtia ufahamu na hekima. Daudi anaeleza. Mstari wa 8 anasema hivi, maagizo ya Bwana ni ya adili. Adili ni kitu kisafi, kisicho na maadili, kitu chenye maadili. Hufurahisha moyo, amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kutia macho nuru ndiko kufundisha, ndiko kusoma, kufungua macho. Macho yako yatatiwa nuru na hizi habari za shuhuda za Mungu na neno la Mungu. Na mimi vile vile. Neno tusome katika kitabu cha tukiwa bado kwenye Agano Jipya tuendelee. Okay, tuende kwenye Agano Jipya kidogo afu turudi kwenye Agano la Kale. Tuko tunafunga by the way. Tuende katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo alikuwa ni mchungaji. Tena inaonekana alichunga makanisa mengi, alichunga makanisa ya Efeso, sehemu nyingi. Na ndo kipimo kizuri kabisa cha pasta Timotheo. Lakini neno la Mungu linaonyesha huyu mtu hakujifunzia uzeeni. Alijifunzia ujanani, watoto hawa wadogo hawa unaoona. Ndipo alipoanza kujifunza. Some katika Timotheo wa pili mlango ule wa 3, tusome 14. Timotheo wa pili 3 na 14. Na 14, 14 na 15 by the way. Timotheo wa pili 3 14 na 15 anasema hivi. Bali wewe, Paulo anamwandikia Timotheo, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa. Na hawa watu tumeona kwamba Paulo hakwenda chuoni, kwa hiyo alimfundisha kwa kama hivi tunamfundisha. Yesu alikuwa anafundisha kanisani kama hivi. Anasema sasa uyashike hayo uliyofundishwa ukiwa kanisani. Lakini anaendelea anasema kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Kwamba usiende sasa leo unakusanya elimu hii kwa hawa, hapana, washikilie wale. Shikilia ulijifunza kwa Paulo, shikilia kwa Paulo na kwa wazazi wake. Alikuwa amejifunza kwa bibi yake na mama yake. Tusome. Wakina mama mna jukumu la kufundisha watoto neno la Mungu. Tuone kwa nini. Timotheo alikuja kukutana na Paulo tayari, lakini alikuwa amesha ana msimamo mzuri. Ana msingi mzuri. Mstari wa 15 anasema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Tangu utotoni alikuwa anajua maandiko yenye kumpa hekima. Hekima ndiyo elimu by the way. Kuona kuna mtu amesoma hana hekima, ujue hana elimu. Na hekima kimsingi ni neno la Mungu. Ni jina la pili la Yesu Kristo. Nenda kasome katika Mithali 8 yote mpaka kuanzia na 22 mpaka 36. Ndio jina la Yesu Kristo ni hekima ya Mungu. Ndio neno la Mungu kwa lugha nyingine pia. Kwa hiyo tunaona kwamba sio vitu vya utotoni. Okay, unaweza kusema labda ni Timotheo pekee. Tuende katika kitabu cha Isaya. Hii kitu sio agano jipya, ilikuwepo mpaka agano la kale. Tuende katika Isaya mlango ule wa 28 tusome mstari wa 9. Isaya 28 mstari wa 9. Mstari mtamu sana. Isaya 28:9. Tulitoka kwenye Isaya wiki kadhaa zilizopita, tunaamini sasa tutakuwa tunaikumbuka vizuri. Tusome 28:9 na nitaisoma kwenye King James, anasema hivi. Anasema hivi. Ukisoma kwenye Kiswahili utakuta ni kama anapingana na kilichoandikwa. Nitaisoma kwenye King James alafu utaona utaangalia kama alichokiandika ndicho hicho. Anasema hivi: Whom shall he teach knowledge? Isaya anauliza, je, Mungu atamfundisha nini? Nani atakayemfundisha maarifa? Yaani Mungu anatafuta mtu wa kumfundisha maarifa, anamtafuta ni nani? Anamueleza sasa. And whom shall he make to understand doctrine? Doctrine ni mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Doctrine, ubatizo, wokovu, uzima wa milele, Mbingu, jehanamu, unyakuo, hizo ndo doctrine kuu. Anasema ni nani atakayefundishwa doctrine na Mungu basi? Isaya anaeleza. To understand doctrine. Anasema them that are weaned from the milk. To wean, kuwini ni pale ambapo mama amemzaa mtoto anamnyonyesha, sasa anaachisha ziwa. Kuwini ni kuachisha ziwa. Anasema yule ambaye ametoka kuachishwa ziwa yule ndiye wa kuanza kufundishwa nini? Doctrine, mafundisho ya Mungu kama hivi. Akajua kufungua Biblia. Na ndio tunamuona Timotheo anayekuja kuwa mchungaji aliyejua maandiko tangia utotoni. Leo unawaambia mimi bado kijana, nitaanza kumtafuta Mungu nikigonga gonga kwenye 35, 40, 50. Humpati Mungu, unapata shetani. Biblia inasema mtafuteni Mungu ukiwa bado kijana kabla hazijaja nguvu za nyakati za hatari. Kwa hiyo anasema wale mtoto tu akiachishwa ziwa aanza kumfundisha doctrine. Ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia. Anasema them that are weaned from the milk and drawn from the breast. Aliyeondolewa katika ziwa la mama yake. Huyo ndo anaanza kufundishwa doctrine. Na anaendelea mstari wa 10 anasema for precepts must be upon precepts, precepts upon precepts, line upon line, line upon line, here a little and there a little. Huyu mtu anasoma mstari kwa mstari, neno kwa neno, kipande kwa kipande, fundisho kwa fundisho mpaka atakapojua tangia utotoni. Mtoto ukianza kumfundisha neno la Mungu akiwa hatajifunza vitu vingi ndani ya siku moja akiwa mdogo. Hatajifunza vingi. Atajifunza kama mstari kadogo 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 kadogo. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu imeandikwa wazi wazi wazi. Sio kuacha familia yako ukaenda miezi 18 ukaja na cheti huna ulichosoma. Biblia inasema ulitakiwa usome utotoni. Na ndicho alichofanya Timotheo, mfano wa mchungaji wa kanisa vizuri kabisa. Chuo kinaweza kikakupa okay, sio kusema kwamba akina chuoni atarudi mtupu kabisa. Atarudi mtupu kwa habari za maneno ya Mungu. Atarudi mtupu kwa habari ya ufunguo wa maarifa ya Mungu, lakini anaweza akaja anajua kuongea sana. Anaweza akaja anajua kuvaa. Anaweza yaani anakuja kama amestaarabika tu. Wanafundisha vitu vya nje. Unaweza kusema huyu anaonekana hajui chochote. Ni kweli nafikiri kwamba sio kwamba anarudi mtupu. Atakuja na vitu vya nje lakini vya ndani vinakuwa vimefutika. Kwa sababu ameondolewa ufunguo wa maarifa. Tusome, tumeona sasa mtu anafundishwaje? Anafundishwa kwa kufundishwa maneno ya Mungu akiwa kanisani, akiwa kwa wazazi wake nyumbani usiku. Anasema utawafundisha watoto wako mlalapo mkaapo. Tusome njia nyingine ambayo ndio hiyo hiyo lakini Mungu anaifafanua zaidi katika Agano Jipya. Twende tusome katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 26. Yohana 14:26. Yohana 14:26. Tuone kwamba labda baadaye Yesu aliwaambia watu waende chuoni au watasomaje. Yohana 14:26 Biblia inasema hivi. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atamleta kwa jina langu, atawafundisha. Ongeza kusema lakini mtaenda chuoni, mtaenda kufundishwa. Hapana, anasema mtakuwa mnafundishwa na Roho Mtakatifu. Sasa leo watakwambia Roho Mtakatifu ni ile kunena kwa lugha. Hapana, Biblia Yesu anasema maneno haya ni waambiayo mimi ni roho, tena ni uzima. Huwezi kutofautisha Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Yaani yale maneno ya Mungu tuliyoona kwamba ndio yanamfanya mtoto ajue akiwa bado mdogo, ndiyo roho, ndivyo vipande vya Roho Mtakatifu Mungu anavyokuwa anavitoa, kwa sababu Yesu Kristo anapokuja anachokuachia ni uwezo wa kuyafahamu maandiko kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ndio hayo hayo maandiko. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Hata fundisha kitu. Leo anakuambia mimi nimeona hiki na hiki kimepingana mafundisho ya Yesu. Hicho hakijatoka kwa Roho Mtakatifu. Anasema zipambanueni roho, zimetoka kwenye roho yule mwovu. Twende, tulikuwa katika 14, twende 16 na tutafungia na mstari wa mwisho kwenye Agano la Kale. Tuna mstari miwili ya mwisho. Tuko kwenye Yohana Tusome 16:13 anasema hivi. Tukao 14 Luka mistari miwili, sura 2 nenda 16. Mstari wa 13 anasema hivi. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena na mambo yajayo atawapasha habari yake. Roho Mtakatifu hata nena maneno yake mwenyewe, atanena maneno ya Yesu Kristo, atanena maneno ya Musa. Leo hii makanisa yamefunga maneno ya Yesu akaweka pembeni, yanahubiri mafundisho yake, anakuambia kwa jina la Roho Mtakatifu. Sio kweli. Ni Roho Mtakatifu ni neno la Mungu lenyewe. Kwa sababu Yesu anasema maneno haya ninayosema ndiyo roho. Sasa hakuna roho wawili. Ni roho ambayo ni neno la Mungu. Hebu tumalize kutoka katika kitabu nini katika kufunga sasa. Tumalizie katika kitabu cha Nehemia. Nehemia au Nehemia unaipata baada ya vile vitabu vya viwili viwili vile Samueli wa kwanza, Wafalme wa kwanza wa pili, Nyakati wa kwanza wa pili. Baada ya hapo na utamkuta Yeremia, baada ya Nyakati ya pili utamkuta Nehemia. Ezra na Nehemia by the way. Kati ya Ezra na Esther kuna Nehemia. Nehemia mlango wa 9 mstari ule wa tumeona Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anafundisha watu wakati wa na ambao ndo maneno ya Mungu yenyewe. Wakati wa Yesu. Wakati wa Daudi. Tunaona hata wakati wa nyuma zaidi wakati wa kina Nehemia. Mstari wa 20 Biblia inasema hivi. Mlango wa 9. Nehemia mlango wa 9 mstari wa 20 anasema hivi. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Mungu anasema aliwalisha rohoni na mwilini. Unajua tukimtii Mungu, Mungu atatulisha vyote. Anasema huku mdomoni aliwapa mana. Kwenye kiu alipopata kiu aliwapa maji wakanywa wakashiba. Wakaanza hata kumsahau by the way. Lakini anasema ukawapa na roho wako wa kuwapa elimu, kuwafundisha, kusoma. Hujawaambia waende seminari wala vyuoni ambapo Yesu hakwenda, mitume hawakwenda, makanisa yameamua kwenda. Sasa yanaenda kufanya nini? Kwa hiyo unajua unaposema neno la Mungu wala hakuna uhitaji hata kutumia nguvu nyingi. Liko wazi, halijifichi. Nadhani kwa kufunga tu sura ya somo la leo huhitaji sana kutafuta maandiko ya kusupport au kupinga. Neno la Mungu liko wazi. Mistari miwili ya kwanza tunaanza nayo ilikuwa inatosha. Jinsi Yesu alivyofanya na jinsi mitume walivyofanya ilikuwa inatosha. Kwa sababu ndio ndipo kanisa lilipojengwa. Na sasa kama makanisa ya leo hayakujenga alipojenga Yesu, hayakujenga alipojenga mitume, basi yamejenga alipojenga shetani. Kwa sababu Biblia inasema asiye upande wetu yuko kinyume chetu. Yule ambaye hafanyi alichofanya Yesu, barua nyingine anafanya alichokifanya yule mwovu. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa somo la leo pia. Mungu tunakushukuru kwamba utatuongoza katika kweli yote mfalme. Utatuepusha na mahubiri ya uongo, utatujulisha makusudi yako ambayo Mungu ndio ulinzi, ndio uzima, ndio baraka. Mungu na wabarikia watu wako waliojikusanya, walioko mbele yako hapa. Wiki inayotutangulia yote inayofuata, uwe pamoja nao katika mienendo yao, walinde pia na majaribu, walinde na dhambi, wape ufanisi, wape kukujua na kukutii na kukuheshimu. Uwe pamoja nao katika yote mfalme, tukusanya tena wakati mwingine kwa ajili ya makusudi yako mema. Mungu tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Tunaamini na kupokea. Amen.